There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huyu ndiye pasita aliyeiba ile panti, na huyu ni mke wake, wanafanya biashara ya kuchukua panti na kuroga watu. Sasa wamekuja watapiwa na Senior Dave. Pastor is here. I told you. Pastor amefika. Panti, panti, boxer, boxer. My Lord. Mambo imechemuka watu wangu. Unajua nimekuja kurealize. Wacha nivae miwani ndio ninakuona vizuri. I've come to realize hii uchawi ya suruali imekuwa mingi sana. Uchawi ya suruali iko. Unajua kitambo nikiwa mtoto mdogo ndio nilikuwa nasikia watu wakisema eti mtu anachukuanga, especially wale nyanya ambao walikuwa wanapika ile chang'aa, wengine wanaita muratina, ile chang'aa yenyewe. Sasa mtu anachukua, yule mwanamke wa kupika hiyo, anachukua suruali yake anatoa, anachanganya hapo ndani, ndiye anapika sasa ile pombe sasa. Ukisaa kunywa, hey, uendi kukunywa pombe kwingine, kwake peke yake. Sorry. Mimi sasa nimeshangaa. Huku pasta anachukua panti na ni mambo ya kichawi. On the other hand, Debbie yeye anaendelea kuchemuka juu ya boxer. Mimi sasa najaribu kuweigh hizi mambo mbili. Huku Roho Mtakatifu alizungumzia Senior Dave, akamwambia Teredi ambaye alikuja kuharibu maisha ya DCI Fred na mwenye walikuwa wanapendana na yeye. Ukijaribu kuweigh hivyo, unajua nimeona watu wakisema, wakimwambia Debbie comment mingi sana hapo, kwa sababu haikusemekana mwenye alichukua panti ni nani. Senior Dave hakusema wala hakumtaja, lakini from the explanation I think that is where Debbie alikuja kuchukua that explanation from, akakuja kujijasia that kuna uwezekano yeye ndiye ametajwa, kuna uwezekano yeye ndiye ametajwa. Manake according to Malaika kile chenye alisema, alisema mwenye alikuja akaingilia hapo katikati akaharibu ndoa yao, na iliposemekana hivyo sisi tulisikia si mwingine bali ni Debbie. Manake Debbie ndiye aliendelea sana kukoroga haya mambo yakaenda mpaka mahali yalifika. So hata mimi by the way I concluded and said si mwingine mwenye amesema kuhusu ni Debbie. But nikawa nasema wacha tuwe wapole kidogo, tusije tukamsukuma Debbie sana mpaka tukamfikisha kwa ukuta. Na by the way nimefurahia, manake nimeona watu wengine wakimwambia Debbie hapo, kama huyo amemwambia sita chachi mimi juu huyo ni umaraya Fred ako nao. Ndio maana aliambiwa hatupu life, live your life Debbie, unajichua, achana na mtu, arudi arudie Malaika. Ni maoni ya watu. By the way, ni maoni ya watu yako hapa mingi sana, na wengine wamemgeukia Debbie wakamwambia, oh, kumbe ni wewe. Kama huyu amemwambia wewe ni DCI wa kujua wapenzi wa DCI Fred, kwani huna kazi ya kufanya? Unaonekana chaneli yako ni ya kuchunga mienendo ya mapenzi ya Fred, wewe ni mchawi. Unasikia? Ndio hiyo nakwambia, kuna watu wengine walichukulia hapo hapo na kuconclude Debbie ni mchawi. Hata mimi nilikuwa nimeconclude nikasema Debbie ni mchawi, na hakuna mtu mwingine ambaye sisi tulikuwa tunajua alikuwa anazungumziwa hapo. Debbie, wewe ni mchawi. Ndio maana mimi nasema Boxer kwa DCI Fred imechukuliwa. Huko kwingine kwa kanisa pia ni maboksa. So which means this cult ya kuipiana maboksa na mapanti na kuenda kufungana hiko hilo nalo tusidanganyane, maana hata Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Mnaweza mkadhani kama ni mambo ya kichinga kichinga yanaendelea hapa, lakini sasa kutakuja kuibuka mambo makubwa na yatakuwa hayako mbali na panti na suruali, hayako mbali. Mimi nawaambia ukweli, mtakuja kuyaona tu, hayatakuwa mbali, yatakuwa tu within panti na suruali na boxer hapo hapo. Ndio mimi nikawa ninaangalia nikasema, by the way, tusije tukachachi sana, tukasukuma tukasukuma mpaka tukafikisha Debbie kwa ukuta. Wacha tumpe room space ya kupumua, tumwache tu, manake kile chenye anasema na kile chenye DC, pastor yani Senior Dave aliongeleshwa ni kama kuna uwiano fulani wa hiyo mambo. Ndio sasa mimi ninawaambia tuachane na Debbie, manake sasa amekuja kuleta mambo mengine. Kuna mzoo, amemuita mzoo, na nafikiri ni yule mwenye anakuanga kwa sijui ni mzabere ama ni nini ama sijui. Mimi nimesikia tu hivyo Debbie amesema, na amesema huyu mzoo ako na mimba ya DCI Fred. Huku kwingine Malaika alisema alikuwa na mimba ikatoka. Ai! Hey. My Lord, which is which? Mambo sasa inakorogana. Mimi hayo sitaki kuyaongelelea by the way, hata hiyo yamekuja by the way, wacha niyaondoke, wacha kwanza yakae kando. If we are coming, it's not now, it's later. Ndio maanake nakwambia subscribe kwenye YouTube channel, baadaye tutakuja hapo. Sisi wacha kwanza turudi kwa ile kanisa, tumuangalie kwanza pastor. Maanake mimi nimeona pastor amekuja hapo, pastor mwenyewe panti ziko mkononi, na hapo na yeye hii panti, hii panti, panti, boxer, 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 kumewaka. Na kitu ambacho Senior Dave unaweza ukafanya, because mimi nimeona Senior Dave ukiwa umesaidia watu wengi sana, ukiwa umeondoa watu from the bondage ambayo walikuwa wafe, lakini ukawaokoa. Make sure that you have helped these ladies. Mimi nimesema hivyo because I'm seeing there is something here. Hawa wanawake wenye wako hapa si wenda wazimu. Mimi nataka kuongea tu, ninajua naweza nikawa contrary na watu wengine, but I'm talking about it. Hawa wanawake Rosi na huyu bibi wa so called pastor si wenda wazimu, wajipate wako under 30 human being ambaye so called pastor, wote wawili wakiwa hapo wanapigana, haiwezekani. Mwenye aliwaleta mpaka akakuja kuwajoinisha pamoja hakuna makosa. Believe me not. Hawa wanawake hata kama watakuwa wako na makosa, lakini si kwa kupenda kwao. They have been forced to into those dramas. Na mwenye kuwalete into those dramas si mwingine ni so called pastor. Huyu pastor Kigogo huyu ndiye anafaa kuitwa Kikongo mchawi. Ndio huyu sasa. Yeye ndiye amewaleta into this drama. Mimi naweza nikakuomba Senior Dave, make sure unafuatilia huyu pastor vizuri. Kama ni kuwa ashamed, awe ashamed, washiriki wote wajue kile kitu ambacho anakifanya, na utakuja kuniambia kutatokelezea washiriki wengi, oh, hata mimi alinikula, oh, hata mimi alinifanya, oh, hata mimi alinikula akiniambia ananipaka mafuta, oh, sijui nini. Kila kitu itoke nje. Unajua hata Biblia inasema hivi, ashame the devil. Kama umemwona huyu ni shetani, just ashame him ili atoke kabisa, awe ashamed, aondoke, mambo mengine yaweze kuenda vizuri. But if we can, yani tutampaka mafuta polepole hivi, tumtengeneza vizuri vizuri, tumwambie wacha sasa tuache hiyo sijui nini nini, ama isikweshikwe hivi, isikweshikwe, iwekwe dumping side. That disease bado itaendelea. That is why mimi nasema You should dig down deep to the roots of this thing, ing'olewe yote mpaka iishe. Ndio nikawa nimecombine pia hii mambo ya Debbie, mtakuja kurealize hata hii boxer yenye mnasema ya DCI Fred ilichukuliwa kwa huyu pastor. Mnaweza mkapata boxer ya DCI Fred iko hapo kwa pastor, mkashangaa. Anyway, tutaona mambo kweli. Hii dunia itatuonyesha mambo. Good people, thank you for listening to me. Thank you for being here because of Team Senior Dave. Tuendelee kuwaombea, manake mambo bado inachemuka, safari ngali bado inaendelea. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video, na Mungu awabariki. And by the way, kama hujasubscribe hapa, sijui umechelewa kwa wapi. Mungu awabariki. Tukutane baadaye.